Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Imekuwa sare, lakini nafikiri haikupashwa kwa sababu Yanga walikuwa na faida ya kutangulia mapema mno kiasi kwamba walikuwa na uwezo wa kuwa press down Simba na wakaonekana kutawala pambano, lakini kwa bahati mbaya sana wamecheza first half. Of course Simba walikuwa wamecheza taratibu sana kipindi cha kwanza, kitu ambacho kimewapa advantage Yanga ambao walikuwa na watu wanaokimbia sana mbele. Kwa hiyo Simba wakacheza sana chini na wakawa na mwendo wa kutosha kwa maana pace, lakini baadaye baada ya Yanga kupata lile bao walionekana kama vile wanakuwa na mawazo ya kutaka kudefend lile bao hata kabla ya mapumziko. Mwisho wa siku, baada ya kwenda mapumziko, waliporudi Simba wakaja na approach nyingine, na baada ya kufanya substitution, marekebisho ama mabadiliko, akaingia Dilunga ambaye alikuwa amekwenda ku counter balance pace ya wachezaji wa Yanga kwa maana ya kwamba yeye anakimbia. Kitu kilichokosekana kwenye timu ya Simba mwanzoni ni mbio. Kwa hiyo Dilunga alipoingia upande wa kulia ulimwona Kapombe alikuwa na sprint vizuri, yeye mwenyewe Dilunga anakimbia. Kwa hiyo akawafanya Yanga wao wanarudi nyuma kwa nguvu, lakini wakiwa wanaacha mianya, kitu ambacho kimewapa advantage sana Simba kudominate mchezo eneo la katikati, kwa sababu mwanzoni ile block ya mwisho ya Simba na block ya katikati, kwa maana ukuta wa Simba na midfield ya Simba walikuwa wanakaa jirani mno, kiasi kwamba walikuwa wanashindwa kupeleka mashambulizi haraka mbele, lakini yenye uhai. Lakini baadaye baada ya Dilunga kuingia kidogo, uliona kama imekuwa ni open play, uwanja ukawa unafunguka na wao wakaanza kukimbia, lakini ukaona pia upande wa pili wa Shabalala kukaanza kuwa na uhai, movement zikawa nyingi. Na bahati mbaya sana Yanga wale washambuliaji wa mbele wakawa hawakai na mipira. Kwa hiyo wakipata mpira wakawa wanafikiria kucheza counter attack, lakini counter attack ambapo mipira ilikuwa ikai kwenye miguu yao na ikai kwenye zone yao ya kushambulia. Mwisho wa siku wakapa fursa Simba dominate. Kwa hiyo kwa ujumla wake hii mechi kama Yanga kwa ametulia vizuri na wakawa na plan B, huenda Simba asingesababisha ile bao kwa namna jinsi ambavyo Yanga walikuwa wameanza kucheza na wakiwa na faida ya watu ambao wanahodi mipira na wanakimbia, kitu ambacho imekuwa ni hatari sana kwa backline ya Simba, hasa Joash Onyango pamoja na Mzee Sergio Wawa. Kutana na washambuliaji wenye kasi kidogo.